On the political front, the Independent Electoral and Boundaries Commission (IEBC) has been challenged to ensure a credible poll in next month's planned by-election across the country. This message took center stage during the unveiling of Roots Party nominee who is eyeing the Magarini constituency parliamentary seat. This as political parties continue to campaign for their nominees ahead of the mini-poll.
Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye tumemzindua.
Speaking after unveiling the party's parliamentary candidate for Magarini constituency by-election, Roots Party leadership led by Professor George Wajackoyah challenged the Independent Electoral and Boundaries Commission to ensure free and fair elections across the country. Wajackoyah warned voters will lose confidence in the electoral process if the polls are marred by irregularities.
IEBC tunaomba mfanye kura ya haki, openness, transparent elections. Sisi hatutaki tena kura ya Magarini iende tena kotini.
Ile barabara iwe itekwa lami kama hizi zingine. Kisha mimi kama mbunge nitaiangalia vile itakavyotengenezwa, kwa sababu hiyo ni jukumu langu moja, oversight.
He also faulted politicians for engaging in what he termed as divisive and abusive politics, saying the Roots Party will remain independent and will not join any political coalition.
And Roots Party is on its own. Hataingiliana na vyama vingine because the ideas they have are the ideas we are running away from. So why should we come up and tuseme kwamba sasa sisi tunajiunga na ODM ama tunajiunga na Wiper ama no opposition? These people's mindset is the same.
Elsewhere, Cabinet Secretary for Public Service, Human Capital and Special Programs Geoffrey Ruku continued to drum up support for UDA party parliamentary seat nominee for Mbeere North constituency, Leonard Wamuthende. Further, he hit out at remarks by former Public Service CS Justin Muturi on the National Government Constituency Development Kitty.
Yale mazuri ambao tumewafanyia wanataka kukuja kuhakikisha imeisha, na ndiyo maana juzi wakasimama pale Chicago wakasema ati ya kwamba kitu ya kwanza watahakikisha wakiingia pale bungeni ni kumaliza maneno yenu ya Mbeere North ya bursaries.
And finally, the United Democratic Alliance nominee for the MCA position in Chewani Ward, Tana River County, Sophia Maro, continued on the campaign trail, pledging to promote development and strengthen the party's grassroots presence if elected.
Mtashika mama yenu mkono ama hamtamshika? Novemba 27 mtapigia huyu mama kura ama vipi? Oh, wanaume hoye!
Ninawaomba hii kiti, mbali na kwamba tunaregeshea watoto ambao Kia anakaa nao, watoto wa marehemu, hii kiti tunaregeshea UDA. Sio kwamba huwakeva hadi wengine ambunta jama ambu ni kitu gani, lakini by right